Kushamiri kwa biashara ya kuuza punda katika maeneo mbalimbali nchini, hasa katika halmashauri ya wilaya Singida, imewashtua wanaharakati wanaomtetea mnyama huyu kutokana na kuendelea kupungua kwa kasi kwa wanyama hao katika maeneo mbalimbali nchini. Wanaharakati hao wanataka serikali kudhibiti biashara ya kuuza punda ili mnyama huyu asitoweke nchini.
Machinjio mbili, kuna machinjio iliyopo Dodoma, lakini pia kuna machinjio iliyopo Shinyanga. Tukijaribu kuangalia takwimu za ufugaji za punda kwenye wilaya yetu kwa miaka 3 nyuma tulikuwa tuna punda 7,000, lakini kwa sasa tuna punda 2,000 na tusipoikomesha biashara hiyo Tanzania, basi wale punda wote wataisha kwenye uso wa Tanzania. Punda ana thamani sana akiwa anaishi kwenye zile familia ambazo anamtumia, maanake anatumika kwenye shughuli mbalimbali, lakini akichinjwa zile pesa zinazopatikana hazilingani na thamani ya punda akiwa anaishi.
Lengo ni kupeleka elimu kwa jamii kuhusu ustawi wa mnyama punda, kwa sababu kama jinsi tunavyoona na kama jinsi tunavyoendelea kujua katika mazingira yetu ni tofauti na kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita ilikuwa punda biashara zilikuwa hazipo, lakini leo tunajua kabisa punda anataka kupotea katika Tanzania yetu na pia katika Afrika yetu.
Tayari shirika lisilo la kiserikali la INADES limeanza kutoa elimu kuhusu namna ya kumlinda mnyama punda, na baadhi ya wananchi wameanza kuchukua hatua kutokana na umuhimu wa mnyama huyu katika shughuli za kiuchumi.
Nina washauri waache hiyo tabia, wamtumie mnyama punda kama mnyama ambaye ni mwenye manufaa, maana ni kwa sababu kwa muda mwingine kuna vizazi vingine anaweza akatokomea tusije tukamwone. Maana hata mara nyingine unakuta sisi huku watu walikuwa wanamtumia punda, mara nyingine uchukua mkokoteni au maiti inaingizwa pale kwenye mkokoteni, pundi na bebi inapeleka sehemu husika. Sasa na washauri wamtunze punda na wamjali punda na wamtunze.
Tunatakiwa tumtunze punda ili atutunze na tutimize zile haki zake tano, ikiwepo haki mojawapo kutomjeruhi, na ana haki ya kupumzika pia. Tunatakiwa tumtunze mnyama punda, tusiwe tunamuuza, bali tumtunze ili aendelee kuongeza uzao wake katika jamii.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.